Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tunakwenda kumwambia shetani RUDISHA. Tunakwenda kumwambia vile vilivyoibiwa RUDISHA. Tunakwenda kumwambia shetani wale uliowateka ukaweka magerezani achia. Kwa jina la Yesu RUDISHA. Kama umeua biashara yangu RUDISHA. Ni wakati wa kumwambia Bwana RUDISHA. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Shetani ameiba nini kwenye maisha yako? Shetani ameiba nini? Inawezekana ni biashara yako. Inawezekana kwenye ndoa yako kumeibiwa. Humuelewi mume wako amekamatwa mateka. Wakati mwingine umeona hali ya kawaida kawaida, wala hausemi shetani RUDISHA. Umerizika tu, umerizika, unaona hali ya kawaida. Nataka niseme asubuhi ya leo sio hali ya kawaida, lazima tumwambie shetani RUDISHA.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jamani, shetani hana uwezo, sisi tuna uwezo.
Amen.
Tazama, nimewapa mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Anaposema nyoka na nge, sio nyoka huko huko, nyoka akiwakilisha shetani, mamlaka ya shetani. Mahali pengine anasema tazama, ninao ufunguo wa kuzimu na mauti. Ufunguo ni ishara ya mamlaka. Jamani, tumepewa mamlaka. Kama kuna makufuri yalifungwa pale mlangoni, kama una ufunguo unaweza ukafungua ukaingia na ukafanya mambo yako ukatoka, kwa sababu unayo mamlaka.
Amen.
Wengi tunateswa kwa sababu hatutambui kwamba tunayo mamlaka. Hatutambui kwamba tunazo funguo. Jamani, watu wa Mungu, tunazo funguo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunakwenda kumwambia shetani RUDISHA kila kilichoibiwa, RUDISHA. Umeteka ndoa zetu, RUDISHA. Umeteka biashara zetu, RUDISHA. Umefanya watu umegereza ulevi hawaelewi, RUDISHA.
Amen.
Watu hawana mioyo na shauku ya kuabudu, ile hamu na kiu imeondoka. Mtu aje kanisani asije, anaona ni hali ya kawaida. Unasema hivi, watu wa Sahare tumeshtuka, hiyo sio hali ya kawaida. Shetani lazima arudishe kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Lazima tumwambie shetani leo, RUDISHA.